Basi ndugu katika Kristo, ni masaa mengine mema ambayo Mungu ametujalia neema tuweze kuishi tena. Kwa hivyo karibu tena na tena ili tuweze kuangalia jambo fupi katika roho ya unabii, ambapo leo nitaenda kuzungumzia kuhusiana na our distinctive banner. Our distinctive banner. Hii inamaanisha logo yetu kama Waadventista wa Sabato. Jinsi ambavyo tunajua ni ya kwamba, maana katika kipindi ambacho kimepita niliweza kuzungumzia kuhusu jinsi ambavyo imani ya Waadventista iliweza kubadilishwa na ikiwemo the banner ama logo. Logo pia iliweza kubadilishwa na the new logo iliingia mwaka wa 1997 baada ya kanisa la Kiadventista la sasa kuungana na Umoja wa Mataifa walipofanya kitu kinaitwa ecumenism. Ecumenism. Sasa tunataka kuangalia, je, Dada White aliweza kuongelelea kuhusu logo ama bana? Kwa hivyo tunaposoma katika kitabu kinaitwa Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 384, paragraph ni ya 3, ama ukipenda 2SM 384.3, 2SM 384.3, ambayo inasema the banner of the third angel has inscribed upon it the commandments of God and the faith of Jesus. Kumbe the logo ambayo ni ya Kiadventista ambayo iko na malaika watatu ambao wanaruka ni ya kwamba inasimamia amri 10 za Mungu na imani ya Yesu. Our institutions have taken a name which sets forth the character of our faith, and of this name we are never to be ashamed. I have been shown that this name means much, and in adopting it we have followed the light given us from heaven. The Sabbath is God's memorial of his creative work, and it is a sign that is to be kept before the world. Kwa hivyo ina maana kwamba the banner ama logo ambayo tuliweza kupewa na Mungu ambaye iko na malaika watatu ambao wanaruka, kumbe inapaswa kutunzwa na inapaswa haipaswi kubadilishwa. Jambo lingine, ama kabla ya hiyo, ningependa niweze kuonyesha picha ya jinsi ambavyo logo yetu kama Adventista inapaswa kukua. Kwa hivyo logo ndio hiyo, inapaswa kukaa hivyo. Jambo lingine tunapata katika kitabu kinaitwa 2SM ama ukipenda Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 385, paragraph ni ya pili hapa, ama ukipenda 2SM 385.2.
Samahani, 2SM, sio 3SM, 2SM 385.2. Kwa hivyo Dada White alionyeshwa ya kwamba kutakuwa na mabadiliko ya logo yetu kama Adventista ama bana. Kwa hivyo tunapata katika hiyo 2SM 385.2. Anasema, a company was presented before me under the name of Seventh-day Adventists who were advising that the banner or sign which makes us a distinctive people should not be held out so strikingly. Ati kwamba nilionyesha watu ambao walikuwa wanajiita Waadventista ambao walikuwa wanataka nembo ambayo inatufanya watu ambao inatufanya Waadventista ya kwamba haifai kushikiliwa sana, yaani logo ambayo inasimamia kanisa la Kiadventista haifai kushikiliwa sana. For they claimed it was not the best policy in securing success to our institution. Yaani walikuwa wanaona ya kwamba tutaonekana ni kana kwamba sisi tuko kando sana. This distinctive banner is to be borne through the world to the close of probation. Sasa sikiliza kile ambacho Dada White anasema kuhusiana na logo hii ya malaika watatu ambao wanaruka. This distinctive banner is to be borne through the world to the close of probation. Hivyo basi tujaweza kufika mwisho wa ulimwengu huu. Hivyo basi hatupaswi kubadilisha nembo yetu ya malaika watatu ambao wanaruka. In describing the remnant people of God, John says, here is the patience of the saints, here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. That is Revelation chapter number 14, verses 12. This is the law and the gospel. The world and the churches are reuniting in harmony in transgressing the law of God, in tearing away God's memorial, and in exalting a Sabbath that bears the signature of man, of sin. But the Sabbath of the Lord thy God is to be a sign to show the difference between the obedient and the disobedient. I saw some reaching out their hands to remove the banner and to obscure its significance. Kwa hivyo Dada White alionyesha watu ambao walijaribu kuondoa nembo yetu ama logo yetu na kuondoa maana yake. Kwa hivyo hiyo ndio ama hayo ndiyo mambo ambayo Dada White alionyesha ya kwamba yatakuja kutukia. Dada White alikuwa ametuonya hapo mwanzo ya kwamba ama alikuwa ametuonyesha ya kwamba nembo ya malaika watatu inapaswa kushikiliwa mpaka mwisho. In short, it is not supposed to be changed. Nikimalizia ni ya kwamba baadaye aliweza kutoa nukuu ama kuongelelea kuhusu Catholic Jesuits ambao watakuja ndani ya SDA na kwa njia ya kisiri wataweza kubadilisha logo yetu kama Waadventista. Na kwa hivyo tunapata katika kitabu kinaitwa 1T 577.2 ama ukipenda Testimonies for the Churches Volume 1 ukurasa wa 577 paragraph ni ya pili, 1T 577.2 ambayo inasema, Naanzia mahali inasema, "That night I dreamt that I was in Battle Creek looking out for the side glass at the door and saw a company marching upon to the house, two and two." Kwamba aliota akiwa pale General Conference akiwa amesimama kwa mlango na kisha akaona kuna watu wana march wawili wawili wakielekea katika wakimarch kwa nyumba. They looked stern and determined. I knew them well and turned to open the parlor door to receive them. Ya kwamba aliwajua tu vizuri hawa ni Waadventista wa Sabato, na basi akaweza kufungua mlango ili kuwapokea. But though I would look again, lakini kuna kitu kilimwambia, hebu angalia tena. The scene was changed, tukio likabadilika ama likabadilishwa. The company now presented the appearance of a Catholic procession. Kumbe watu ambao walikuwa pale ndani ni walikuwa Wakatoliki. One bore in his hand, moja alikuwa na one bore in his hand a cross, moja alikuwa na msalaba, another a reed, na mwingine a reed. And as they approached, the one carrying a reed made a circle around the house, saying three times, "This house is proscribed." Ya kwamba mmoja ambaye alikuwa anabeba reed akazunguka General Conference mara tatu akisema ya kwamba tumeteka nyara nyumba hili. The goods must be confiscated. They have spoken against our holy order. Akisema ya kwamba wameongea kando na jinsi ambavyo sisi wenyewe tunataka. Terror seized me and I ran through the house out of the north door and found myself in the midst of the company, some of whom I knew, but I dared not speak a word to them for fear of being betrayed. I tried to seek a retired spot when I might weep and pray without meeting eager, inquisitive eyes wherever I turned. I repeated frequently, if I could only understand this, if they will tell me what I have said or what I have done. Kwa hivyo the logo was finally changed. Logo yetu ya Waadventista ikabadilishwa vivyo hivyo by Catholics and introduced to SDA in the year 1997. Na sasa logo ya Waadventista wa sasa ikakaa namna hii, logo ambayo iko na msalaba ambayo imeangalia chini, ambayo pia iko na 666 ndani yake, iko na 666 ndani yake. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kujua mambo kama haya, ili maana tunaishi katika siku ama nyakati za mwisho, ili mlango wa rehema uweze kufungwa. Na kwa hivyo ombi langu ni ya kwamba tuweze kushikilia ile imani ambayo Mungu mwenyewe katika hekima yake aliweza kutupatia, aliweza kupatia wazee wetu wa kwanza ambao ni pioneers, waanzilishi wa kanisa la Kiadventista, na hapo ndipo tutaweza kupata uzima ama tutapata kuokolewa katika siku za mwisho. Maana shetani hawezi taka watu wake waweze ama watu wa Mungu waweze kufuata ukweli. Atajaribu kila namna ya kuwapotosha. Kwa hivyo asante sana kwa kufuatilia. Naamini ya kwamba unaendelea kufanya utafiti wako na pia unajiandaa kupiga hatua kwa ajili ya kufuata ukweli huu na kuungana na kikundi ambacho kinafuata ukweli wote. Kwa hivyo Mungu aweze kukubariki.